Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Tunachambua kifungu cha KCPE Kiswahili mwaka 2020 nambari 31 hadi 40. Sasa walimu, naomba tuendelee. Ndugu Wangome, ulikuwa umegusia gusia, labda tuanze kusoma maswali yenyewe tukitoa majibu.
Naam.
Naam.
Sasa tuangalie, wacha nimalize sasa sehemu hii.
Naam.
Kuna hii sehemu ya pili ili tuende katika swali la kwanza tuone lina mwelekeo upe.
Naam.
Sasa mwandishi hapa katika aya ya pili anazungumzia kuhusu, anauliza sijui unajihisi vipi wakati ambapo unashiriki na wenzako katika michezo kama vile kibe, mwajificho.
Naam.
Je, wakati ambapo unajificha nyuma ya mlango wa sebule, mnuna au mlungizi wako akutafute kwa udi na uvumba asikupate, unajihisi vipi?
Naam.
Si unajihisi kuwa shujaa au bingwa?
Naam.
Swali balagha hilo limetumika katika utunzi huo kwa sababu halihitaji jibu lolote.
Naam.
Je, hili linakupa hamu zaidi ya kutafuta mikakati bora ya kujificha ili nao watafute mbinu bora zaidi ya kukutafuta. Je, wakati unawasikiliza kutoka mafichoni wakikuita mweledi, tafadhali jitokeze, si unaingiwa na fahari wa kuwa mshindi? Hivyo ndivyo tulivyohisi tulipocheza kibe zamani. Kwa hivyo mwandishi wa kifungu hiki ana ule uzoefu wa kucheza michezo hii. Wacha tusikie maswali bora kabisa waliouliza, mambo tu ya kawaida.
Naona kifungu ambacho kinaweza kuunda wakora wale wa kujificha, wakisakwa na askari hawapatikani.
Tusikie. Naam, Naam, Oh, pia wahalifu.
Naam. Naam. Wanaanzia hapo.
Oh, yeah.
Ndugu Caleb.
Naam.
Naomba nisome swali
Naam.
Naam.
la 31. Hebu nikasome, anasema katika ya kwanza mwandishi
Aha. Awaza kuwa msomaji atakuwa mwanamichezo kijijini.
ile
Ana hakika kwamba msomaji aliwahi kucheza. Anatamani kwamba msomaji anaweza kucheza.
anaweza kucheza
Anajua kwamba msomaji alichezea shule.
shuleni.
Ukiangalia swali kama hilo, ni swali jepesi sana.
Naam.
Kumbuka alituambia katika aya hiyo kwamba yeye mwenyewe aliwahi kushiriki katika michezo ya zamani.
Naam.
Hata ni swali ambalo halihitaji mjadala.
Naam.
Hili swali linaweza kupata na mwanafunzi yeyote, kwa sababu hakuna mahali popote katika jamii ya kifungu inatuambia kwamba anawaza kuwa msomaji atakuwa mwanamichezo.
Naam. Naam.
Aya mwisho nimemaliza kwa kusema nini?
Naam.
Hivyo ndivyo tulivyojihisi zamani.
Naam.
Kwa hivyo huyu aliandika kifungu hiki si mwanafunzi shuleni, bali ni mwanafunzi aliyehitimu na amekuwa katika michezo hiyo ya naam, ya utotoni.
Naam. Kwamba alipitia katika hatua hiyo. Naam. Naam.
Naam.
Na iwapo pia ningeongezea, ukiangalia iwapo mwanafunzi alisoma tu mstari tu wa kwanza wa aya hiyo kwamba bila shaka umewahi kushiriki katika michezo mbalimbali shuleni au kijijini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo iwapo sijui kama ulishapeana jibu uliopewa watazamaji wa jibu.
Naam, endelea tu kuchambua
Lakini unapoangalia huu mstari ambao nimesoma hapo juu na kisha baadhi ya hayo majibu ambayo umepewa kuanzia A hadi D, utaona kwamba ukisoma vizuri, kwa mfano A anasema awaza kuwa msomaji atashiriki michezoni kijijini.
Naam. Naam.
B anasema ana hakika kwamba msomaji aliwahi kucheza. D anatumai kwamba msomaji anaweza kucheza, na D anasema kwamba anajua kwamba msomaji alicheza shuleni. Lakini ukiangalia jawabu la B ni hakikisho kwamba bila shaka najua kwamba uliwahi cheza, uliwahi shiriki katika michezoni aidha shuleni ama kijijini.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri jawabu ambalo lilipaswa pale lilikuwa ni jawabu la B, ambapo alisema kwamba ana hakika kwamba msomaji aliwahi kucheza.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri ndio majibu.
Naam.
Ukiangalia katika swali la nambari 32, aya ya kwanza inaonyesha hali ya watu.
Naam.
Kwa hivyo yule mwanafunzi alifikiria aweze kusoma ile aya kwanza, kisha atathmini.
Naam.
Akikwisha tathmini aya hii ina ujumbe gani ambao umefanya nini, umejitokeza.
Naam.
Naam, kwa sababu akifanya hivyo basi atafanya nini?
Naam. Naam.
Ataweza kutoa jibu ambalo ni sahihi.
Naam.
Kwa sababu anasema aya ya kwanza inaonyesha hali ya watu kufanya mambo yasiyo na faida kwao, kutotambua lengo la michezo shuleni, kutozingatia ubora Wa kuepuka majuto, kujihusisha na shughuli bila kuwazia maana yake.
Naam.
Ukiangalia katika kifungu hiki, katika muktasari, tunahitajika kuchambua kwa makini sana, maana hili ni swali lenye mtego mkubwa sana.
Naam. Naam.
Ni kwa sababu upo wakati katika maisha yetu ya utoto na hata utu uzima ambapo unashiriki shughuli fulani kabla ya kuipa fikra ifaayo.
Naam.
Una kwamba unafanya jambo hujaipa fikra inayofaa.
Naam. Naam.
Wakati mwingine tunajipata tukiuma vidole.
Naam.
Kama hujui maana kuuma vidole ni kufanya nini, bila shaka jibu la swali hili kulipata itakuwa ni muhali, kwamba ni kujuta.
Naam. Naam.
Tumejiponza kwa uamuzi wetu.
Naam.
Yaani tunaanza kulialia hapa na pale tukisema kwamba laiti tungalijua.
Naam.
Kwa hivyo sasa lile jibu unalohitajika kutoa hapa ni kutokana na muktasari ambao umemaliziwa nini ile aya.
Naam.
Naam, Caleb,
Naam.
Kwa hivyo wangechagua lipi hapo?
unatoa majibu gani kutegemea na maoni hayo?
Nafikiri nikiangalia vizuri jinsi ambavyo mwandishi ama mtunzi wa aya hii kifungu hiki alivyoandika hapo na majibu ambayo amepeana hapo, kama ile kwamba naam,
Naomba ni kukata kalima. Umetumia kitenzi peana vibaya. Labda majibu ambayo ametoa. Kwa sababu peana ni kupana kule.
ametoa kunda kweli.
Unanipa na kupa.
Naam, asante kwa hilo.
Naam.
Nafikiri jawabu la ba hapo ndipo kulikuwa na hapa ama hiyo ndio ilikuwa ni jibu sahihi.
Labda uwasome.
Hilo. Hebu nisome. Kutotambua lengo la michezo shuleni, kwa sababu vile ambavyo mwalimu ameelezea kwamba iwapo mwanafunzi hakuelewa swala kwamba kuuma vidole na akasema kwamba hapa inaweza kuwa muhali kidogo kuweza kupata jibu hapo. Kwa hivyo ilimpasa mwanafunzi kuelewa maneno hayo ama hicho kifungu kwamba kuuma vidole, yani inamaanisha mambo ambayo yanazungukia na yanaoana na ule mchakato mzima wa kucheza pale, aidha iwe nyumbani ama shuleni.
Naam.
Ukiangalia kwa muktasari kifungu hiki, mwandishi hakuzungumzia kuhusu, kwa maoni yangu, kwamba hakuzungumzia kuhusu michezo shuleni peke yake.
Naam.
Amesema hata utu uzima.
Naam.
Unaona?
Kwa hivyo ni michezo kwa jumla.
Mchezo kwa jumla.
Ni mchezo kwa jumla.
Naam.
Hakusema shuleni. Maana ukiangalia jibu la ba, inasema kutotambua lengo la michezo
Naam.
Mchezo.
shuleni. Kwa hivyo hapa mwanafunzi anaye si shuleni pekee, amesema shuleni na hata kijijini kilitajwa. Kwa hiyo yule mwanafunzi alichagua jibu la ba alikosea moja kwa moja.
Naam. Naam.
Lakini kuna hili la kuepuka ubora wa kutozingatia ubora wa kuepuka majuto. Lazima uhakikishe kwamba aya kwanza peke yake ndio inazungumzia kuhusu tunawazia na kuuma vidole baadaye.
Baada.
Kinachozungumziwa hapa ni majuto yanayotokana na kuingilia michezo ambayo inatuletea matatizo ambayo hatukuwazia kabla ya hapo.
Kwa hivyo unafanya alafu unajuta. Naam. Naam. Naam.
Jibu la da, angalia, kujihusisha na shughuli bila kuwazia maana yake. Hapa si maana, tunarejelea maana, hatuangalii maana, ni matokeo ya jambo fulani, aidha kwa njia hasi au chanya.
Naam. Naam.
Ndio maana mwandishi akasema tunajiponza wewe wenyewe, tunajikuta tumejifanya sisi wenyewe, tumejiumiza sisi wenyewe.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo mtahiniwa angechagua kiteuzi kipi?
Yeye angechagua kutozingatia ubora wa kuepuka majuto.
Tia. Hiyo ni cha.
Hiyo ni A ama ipi? Naam.
Hiyo ni a.
Ni jibu la cha. Jibu la cha. Kwa sababu kufanya mambo yasiyo na faida kwao si kwamba ati michezo haina faida.
Naam. Naam.
Maana hata hapo awali tuliambiwa kwamba michezo, kazi ya michezo ni kufanya nini? Kufanya misuli ifanye nini? Tuwe na nguvu ya misuli, afya na kadhalika.
Naam. Naam.
Naam.
Naomba tuendelee.
Naam.
Aha.
33.
33. Anasema, swali linasema hivi, kulingana na aya ya pili, kibe, na hapo chini kuna majibu.
Humpa mtu naam. Humpa mtu hamu ya kushiriki na familia. Nasikia? Kibe, yani mchezo wa kujificha na kutafutana. Hurahisisha shughuli, samahani, hurahisisha juhudi za kuwatafutia wengine suluhisho.
Naam.
Humfanya mtu kufahamu jinsi wengine wanavyohepa. Humwezesha mtu kujivunia uwezo wake katika jambo. Naam.
Sasa unaona pia maswali ya kifungu mara nyingi huwa na mbinu mbalimbali zinazotumika katika kutunga maswali.
Naam. Naam.
Kuna maswali ya ufahamu, usome ili ufahamu.
Naam.
Kuna maswali ya usanisi. Maswali haya ni maswali ya aina gani? Kwamba jibu limetumika mahali fulani kwamba ni mambo kadhaa yamewekwa, yameunganishwa ili kuleta nini? Jibu. Kwa mfano, unaweza kuwa umepewa majibu maneno kama haya: tarakilishi, runinga, simu, kisha upewe jembe.
Naam. Naam.
Sasa katika kuchambua yale maneno ambayo yamewekwa pale, inahitajika mwanafunzi adadavue, ajue haya ni maneno yanayotumika katika nini, uwanja upi.
Naam. Naam.
Sasa maswali ya aina hiyo yanajitokeza katika kifungu, lakini sasa hili swali linahitaji ni swali ya tathmini.
Naam.
Tathmini pia usome, ufahamu na utathmini.
Naam.
Hivyo ndivyo ilivyo katika kifungu hiki. Sasa angalia hapa, humwezesha. Ukiangalia nini? Kulingana na aya pili, kibe, mwandishi alimalizia kwa kusema, si wakikutafuta na wasikupate unajihisi nini?
Naam. Shujaa.
Fahari.
Naam.
Unapata ile fahari kwamba wewe ni mshindi.
Naam.
Na sasa wewe unawapa nafasi ya kutafuta, unatafuta mbinu nyingine bora zaidi za kujificha, na wao watafute mbinu bora zaidi za kukutafuta.
Naam.
Sasa kutokana na maelezo yangu, si jibu lishajitokeza tayari?
Naam.
Naam, kwamba sio humpa mtu hamu ya kushiriki na familia, la, ucheze tu kibe na familia, ingawa tu yeye ni mwanafunzi ambaye ni wa kuangalia mambo kwa juu juu, atachukua tu mahali pale paliambiwa unajihisi vipi ukicheza pale nyuma ya mlango au sebuleni na mlungizi na mnuna wako.
Naam. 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 Naam.
Sasa unaona pale alitajwa tu mlungizi na mnuna.
Naam.
Mlungizi ni ndugu anayekufuata kwa kuzaliwa na mnuna ni ndugu yako mdogo.
Naam. Naam.
Naam. Sasa yale anatupeleka katika mazingira ya nyumbani unapocheza na wao, lakini mwandishi si hapo anapolenga.
Naam.
Analenga zaidi hapo, analenga matokeo ya mchezo wa kibe huwa matokeo ya aina gani?
Naam. Naam.
Ni matokeo gani chanya tunapata kutokana na mchezo wenyewe.
Naam.
Haya, hurahisisha juhudi za kuwatafutia wengine suluhisho, si suluhisho linalotafutwa hapa. Kwa hivyo kusema ukweli, hatuwezi kuchukua kwa njia hiyo.
Naam. Naam.
Haya, kuna hili humfanya mtu kufahamu jinsi wengine wanavyohepa, si kuhepa tu peke yake.
Naam.
Alafu kuna humwezesha mtu kujivunia uwezo wake katika jambo. Ndiyo, hayo ndiyo matokeo yanayopatikana kutokana na mchezo wa kibe, kwa sababu watoto wanapocheza ni umaarufu unaotakikana ni pale mwanafunzi aweze kujua namna ya kujificha na mbinu za kujificha kuwa bora zaidi kama kuliko wengine.
Naam. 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 Kwa hivyo anajiona shujaa akijificha.
Shujaa katika hali hiyo.
Naam.
Kwa hivyo ule mchezo unampa yale matumaini, akifanya jambo anaona kwamba kama ameshinda wenzake basi ana uwezo.
Naam. Naam. Naam.
Naam. Naam.
Bwana Caleb anasema hakuna ziada mbovu. Sijui ikiwa ungependa kuchachawiza ama kuchangia. Naam.
Lakini vile tu swali lisema kulingana na taarifa, kulingana na aya ya pili. Kwa hivyo mwanafunzi alipaswa kupeana majibu yake kulingana tu.
Na ndugu Caleb unatumia ile neno nimekukosoa, peana. Peana ni kule ukinipa, ni kule kupana.
Sawa, alitoa
Naam.
mtunzi na kisha mtahini aliuliza kulingana na aya, kulingana na taarifa ambayo umepewa katika karatasi hiyo. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi alielewa hiyo, alipata hapo jibu.
Naam.
Ningeomba nisome swali la 38 na nitasoma kwa haraka.
Naam.
Anasema mwandishi A alijiamini zaidi kwa kufahamu alijithamini zaidi kwa kufahamu kufanana kwa uwezo wa tiara na wa kipungu.
Alijithamini,
Ba alijiamini zaidi kwa kutambua amechangia katika mifanyiko yake, samahani, mafanikio yake. Na cha anasema kwamba alijasirika zaidi kwa kung'amua kwamba
amehusika.
amehusika, hivyo ndivyo imeandikwa hapa, samahani, amehusika katika kuiboresha dunia. Na da alipumbazika zaidi kwa kufikia mbingu wakati wake wa utoto.
Acha tuende mapumzikoni, tutarudi kutoa viteuzi sahihi.
Naam, nasikia mambo ya ajabu ajabu.
Naam.
Mambo ya ajabu ajabu tu hapo katika.
Naam.
Acha tuende mapumzikoni, tutarudi tuendelee katika awamu ya tatu.
Naam. Naam. Naam.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunachambua kifungu nambari 31 hadi 40 cha KCPE Kiswahili mwaka 2020. Tunapiga tani saumu kwa muda mwingine, tunarejea hivi punde.